Ulipatikana mwili wa mtu ambaye alikuwa na jinsia ya kike ambaye kwa wakati ule alikuwa anakadiriwa kwenye umri kati ya miaka 25 hadi 30, akiwa na majeraha katika sehemu ya mkono wa kulia na jicho la kushoto. Lakini taarifa ya tukio ilifikishwa katika kituo cha polisi Ilula, na baada ya hapo askari walifanya ufuatiliaji na kufika eneo la tukio, lakini kwa muda ule hakukuwa na mtu ambaye alimtambua mtu huyo. Bahati nzuri, baada ya kufika eneo la tukio, askari walichukua picha za yule marehemu na kuzisambaza, lakini kwa muda ule hapakuwa na mtu aliyemtambua. Kwa hiyo serikali ya kijiji waliamua kuzika ule mwili kwa sababu haukutambuliwa. Wakati uchunguzi unaendelea na kupitia kwa zile picha ambazo zilipigwa na polisi kwenye eneo la tukio, marehemu baadaye alitambulika kwa sababu ndugu zake walijitokeza. Alitambulika kuwa ni Elizabeth Amos, ni mkazi wa Gangilonga, Iringa mjini, ambaye ni mchungaji wa kanisa la KKKT la Iringa, na kwamba alifika kijiji cha Wambingeto kuangalia mashamba. Yeye alikuwa na shughuli zake za mashamba kule, alikuwa amekodi kwa ajili ya kufanya kilimo cha alizeti. Lakini bahati nzuri katika ufuatiliaji tuligundua kwamba kuna mwenyeji wake ambaye alimpokea, ambaye ni wa jinsia ya kiume, lakini baada ya kumpokea alikuwa naye muda wote, na baadhi ya shuhuda wanaelezea hivyo mpaka huyo alipokuja kutoweka. Lakini bahati nzuri pia huyu huyu mwenyeji wake ndiye aliyetoa taarifa kituo cha polisi kwamba mama huyu ameuawa, lakini akasema hamtambui wakati yeye ndiye aliyempokea. Kwa hiyo baada ya hapo tulibaini kwamba chanzo cha kifo cha yule marehemu ilikuwa ni kutokana na huyo mwenyeji wake. Nadhani alipata tamaa ya kipato kwa sababu mama yule alikuwa na fedha ambazo zinasemekana kama zaidi ya milioni 2 ambazo huyu mtuhumiwa alizipora na hatimaye kumuua marehemu. Mtuhumiwa alikamatwa kwa jina anaitwa Naftali Lulandala, ni Mbena, miaka 40, na ni mkazi wa kijiji cha Wambingeto Ilula. Kwa hiyo ndio tunamshikilia kwa ajili ya tukio hilo.